Ndugu waandishi wa habari, leo tuna stendi kubwa sana pale wilaya ya Ubungo, eneo la Mbezi. Stendi yetu ile imejengwa kwa zaidi ya bilioni 54. Ni stendi ambayo ni bora na pengine kuliko stendi yoyote Tanzania. Ina uwezo wa kuchukua magari mengi kwa pamoja. Lakini kwa bahati mbaya sana mabasi mengi hayako pale, yamekuja kuzagaa upande wa Shekilango na hii barabara ambayo inakuja mpaka Magomeni. Kwa mujibu wa taarifa za LATRA, zipo kampuni 6 ambazo zilipewa kibali maalum cha cooperate mabasi yao na huduma zao, ikiwa ni pamoja na kujenga stendi ndogo kwenye maeneo kama vile maeneo ya Manzese na maeneo mengineyo. Kampuni hizi 6 zinaendelea na kazi yao, lakini kwa wengine wote hawana vibali ambavyo vinawataka cooperate stendi hizo nje na stendi ya Magufuli. Wito wangu kuanzia tarehe ya leo, tarehe 11 ya mwezi wa 8 2026 mpaka kufikia tarehe 17, yani siku ya Jumatatu, wale wote ambao hawana vibali vya kuoperate stendi zao katikati ya miji warudishe mabasi yao Ubungo. Kwa wale wote ambao hawana vibali vya kuoperate stendi hizo katikati ya mji warudishe mabasi yao stendi ya Magufuli. Mnaweza mkaniuliza swali, sasa itakuwaje? Ukipanda ndege hapa shirika la Tanzania ATCL na ukapanda pia ndege za Precision au ukapanda shirika jingine lolote lile, unaelekea Kilimanjaro au unaelekea Arusha, ukitua uwanja wa Kia kunakuwa kuna shuttle ambayo inakushato kwenda Moshi au inakushato kwenda Arusha. Lakini ndege haiendi Arusha, kwa maana haitui katikati ya Arusha ama haiendi kutua katikati ya Moshi. Kwa lugha nyepesi, mabasi haya yote makubwa yanapaswa kuwa na shuttle, kwa maana mabasi madogo madogo ambayo yatawachukua abiria wao kutoka stendi ya Magufuli kuwaingiza katikati ya mji kwenye stendi zao kama sehemu ya huduma bora wanayoitarajia kuitoa kwa watu wao. Kitendo cha kwanza kuyaingiza mabasi katikati ya mji, maana yake moja ni kusababisha foleni, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kunyang'anya fursa za bodaboda, za bajaji, za daladala, za mwendo kasi na kadhalika. Na leo hii bahati nzuri tumeiconnect mwendo kasi na stendi ya Magufuli. Kwa hiyo ili kuto kuleta conflict of interest katika kupakia abiria, basi kubwa ni muhimu likaleta abiria kutoka mikoani likaishia pale stendi ya Magufuli, na mabasi madogo madogo yanayobeba abiria kwa kufanya biashara zao za kubeba abiria, whether ni gari ya mwendo kasi ama ni basi la kawaida ama ni bajaji ama ni pikipiki na vitu vingine, waweze pia kupata wateja wanaoshuka kwenye mabasi hayo. Kwa kumchukua abiria na basi moja kwa moja kumleta katikati ya mji ni kumdhoofisha mfanyabiashara wa biashara za ubebaji wa abiria kwenye hiyo logistics and transportation chain ambayo tunaizungumzia. Kwa kutoka tarehe ya leo mpaka tarehe 17, anayesikia tangazo hili, mabasi yote yaliyoko Shekilango yenyewe na wamiliki wao waanze kupaki stendi ya Magufuli. Mnaweza pia kuniuliza swali, sasa gereji wataendaje? No problem kuhusu gereji, gereji waende vizuri, lakini kamwe magari yao yasiwe kwenye uso wa barabara kuu. Na mnakumbuka kwamba kuna issue za magereji hapa yataendelea muda pia sio mrefu, ili pia tuweze kufikia hitimisho hilo. Na hizi kampuni 6 sitaki kuzitaja kwa majina, lakini kuanzia Jumatatu kwenda mbele nitazitaja tena kwa majina kwa zile ambazo 6. Lakini na hizo 6 vibali vitakapokuwa vimekwisha, LATRA ni marufuku kuuisha vibali hivyo, ili magari yote yaanzie stendi ya Magufuli kuja moja kwa moja upande wa pili. Pamoja na haya, Mheshimiwa Rais pia ametoa fedha za kuanza kujenga kwa stendi upande wa Temeke, kwa maana kwa accommodate mabasi ambayo yanatoka Kilwa, mabasi ambayo yanatoka upande wa Mtwara, Lindi, na ambayo pia yanaelekea upande mwingine wa nchi yetu. Lakini pia kwa sasa tunaangalia uwezekano pia kuwa na stendi upande wa Bunju kwa ajili pia kwa accommodate mabasi ambayo yanatoka upande mwingine. Lakini stendi hizo zitakuwa sio sawa na stendi ya Magufuli, ili pia uwekezaji mkubwa ambao umefanywa uweze pia kuwa na return. Tunafanya hivi kwa ajili ya kutoa huduma, lakini tunafanya hivi ili pia kuonesha return kwamba lazima hizi stendi zetu kwa kuwa ni investment, basi pia kuwe kuna return. Vinginevyo stendi zetu zitabadilika kuwa ni white elephant project au ghost, ambazo mwisho wa siku itakuwa ni kazi ngumu kuweza kufikia pale ambapo tumefikia.